Mungu Mfalme Zumaridi.
Tukawa tumeendelea tena na maombi. Baada ya kuwa tumeendelea na maombi, nikapata neema ya kushuhudia hao watumishi wa Mungu wakina Stephen Charles Kanumba. Niko katikati ya madhabahu sasa pale. Niliona mitambo tena, ile nayo ndio ilikuwa ya ajabu tena, sikuwahi kuiona. Nikasema sasa Mungu, mbona unanionyesha vitu gani? Mfalme Zumaridi akasema hii mitambo ndio mimi Mungu, ndio mimi mwenyewe Mfalme Zumaridi, hii mitambo unayoiona hii ndio mimi mwenyewe. Sasa nikaanza kuwaona watumishi wa Mungu wakina Stephen Charles Kanumba wanaingizwa katika ile mitambo katika ulimwengu wa roho, wanatakaswa kwa namna ya ajabu, wanasagwa kwa namna ya ajabu. Yale maagano yote yanatolewa, yale ambayo waliyafunga na shetani yanatolewa, wanatakasika, wanatakasika. Hata kama mtu ambaye hakujiunga na Freemason, kuna malaana ya ukoo, maroho machafu yote yanatolewa. Baada ya hapo ile mtambo linaanza kuwafyatua kama unavyoona yeye anafyatua, fya, unaona kitu mtu anafyatua, fya, anatoka. Akishatoka kwenye ule mtambo anakuwa anang'aa wa ajabu, anakuwa na utisho wa ajabu. Anarukia tena kwenye mtambo mwingine ambao unakuwa umeandaliwa pale. Ule mtambo tena unameza ule mtambo. Sasa nikawa naona jinsi wanapokuwa wanatakaswa kwenye ile mtambo, wanapokuwa wanaruka katikati ya ile mtambo, wanakuwa wanapangwa jinsi ya Mfalme Zumaridi kuja kuwatoa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndio maana nimekuambia kwamba hili ni mtambo ni mimi mwenyewe, mimi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi Mfalme Zumaridi anafanya kazi kubwa sana katikati ya madhabahu yake. Yaani anafanya kazi kubwa sana ya kuwatakasa watumishi wa Mungu. Basi nikaona sasa wanapofyatuliwa wanapangwa sasa. Wa kwanza atakuwa huyu kutolewa, wa pili atakuwa huyu kutolewa, wa tatu atakuwa huyu kutolewa. Mfalme Zumaridi akasema haya ndio maandalizi yangu ya kuwatoa hawa watumishi wa Mungu. Nikaanza kuona wanapangwa kwa foleni, wanapangwa kwenye ile mitambo. Nikaona sasa jinsi Mfalme Zumaridi anapokuja kuwatoa, yani walianza kuwa wanatoka kwa kasi ya ajabu. Yaani huyu akishatoka kidogo, yani unaona kama vile nani, yani kama vile mabomu yanapiga huku, lingine linakuwa linapiga huku. Yaani kabla watu hawajatahamaki kidogo, mwingine huyu. Watu wanabaki kuchanganyikiwa, wanachanga mwingine huyu, mwingine huyu. Yaani mpaka dunia nzima ikawa taharuki. Sasa watu wanashindwa wafanye nini, watu wanamuogopa mfalme. Yaani watu wengine wanakuwa yani hawakutegemea, yaani wanaona kama vile ni ndoto kwa yale maajabu ambayo Mfalme Zumaridi ambayo niliyashuhudia anaenda kuyatenda. Mfalme Zumaridi akasema kwamba hii itakuwa ni surprise. Akasema hii ndio itakuwa surprise kwa dunia nzima kupitia hata maombi haya ninayoyaomba. Yaani kuna kitu kikubwa sana ambacho ninakifanya juu ya hawa watumishi katika ulimwengu wa roho pasipo watu kujua. Hii itafanyika kuwa surprise. Yaani watumishi wa Mungu, jinsi nilivyoona sasa ile mitambo ilivyoanza kuwafiatua wale watumishi wa Mungu. Yaani dunia nzima, yani ni mishemishe, yani ni mishemishe kama vile unapoona vita imetokea sehemu fulani, watu wanahama na mizigo kutoka hapa wanaenda sehemu nyingine, watu wanatoka hapa wanaenda sehemu. Sasa ndipo nilipoona hapa katika nchi ya Tanzania sasa jinsi Mfalme Zumaridi alivyokuwa anawafiatua hawa watumishi wa Mungu wa kina Stephen Charles Kanumba. Baada ya hapo sasa nilianza kushuhudia radi. Radi zilikuwa ni nyingi sana. Nianza kushuhudia tetemeko likipiga huku duniani, mimi nikiwa na huo muda ambao nilikuwa nashuhudia nilikuwa katika ulimwengu wa roho angani. Sasa wakati nimemaliza kushuhudia hiyo mitambo, jinsi Mfalme Zumaridi alivyokuwa anafanya juu ya watumishi wa Mungu akina Stephen Charles Kanumba, moja kwa moja Mfalme Zumaridi alinipuliza, nikawa moja kwa moja nimetoka katika mwili tena nikawa niko angani katika ulimwengu wa roho. Nikaanza kushuhudia sasa hivyo huku duniani, mimi nikiwa angani, dunia nzima ilikuwa inatetemeka na vitu vyote kuanzia sasa vitu vyote wakati zile radi zinapiga, vitu vyote vinatetemeka, wadudu, wanyama, miti. Yaani ni hivi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba jinsi unavyoona natakasa dunia ndivyo hivyo dunia ilivyo. Yaani kwa macho ya kawaida, yani tunakuwa tunaona hivi pametulia kama hivi kanisani watu wametulia hivi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mtikisiko mkubwa sana. Akasema kwamba huo mtikisiko ni vita kati ya shetani na Mungu. Ndio maana unaona vitu vinachachamaa, yani mambo yanakuwa, yani watu wanakuwa wako hivi, yani hawajatulia kabisa. Akasema kwamba ni kutokana na jinsi mimi Mungu ninavyoitakasa dunia, ndivyo. Akasema lakini muda sio mrefu vitu vyote unavyoviona hivi vitaenda kunyamaza kimya na vitaenda kutulia kabisa. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi aliponiambia vitu vyote vitaenda kunyamaza kimya na vitaenda kutulia, aliponiambia hivyo nikaona sasa jinsi vile vitu vyote vya duniani vikawa vimeshuka kwa Mfalme Zumaridi, vimetulia, Mfalme Zumaridi akasema ndivyo nilivyokuambia, kwa sababu hii vita ni ya watu wawili na vita inaendelea. Ndio maana umeona watu hawatulii milima, mabonde, vitu vyote ni kutokana na jinsi ninavyotakasa dunia. Kwa hiyo jinsi vitakapoenda kutulia pale, vitu vyote vitakuwa tayari viko kwenye mikono yangu mimi. Sasa nikaona vitu vyote vimeshuka kwa Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi amevinamia namna hii. Baada ya hapo sasa, watumishi wa Mungu, nianza kuweka moto sehemu zote tulizopita mpaka mwisho sikuweza kuona kitu kingine. Basi nami na kila sababu tena ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake hata kuweza kunionyesha haya. Sifa na utukufu ni kwake Mfalme Zumaridi pekee milele yote. Barikiwa watumishi wa Mungu.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.